Pata taarifa kila mara ambapo tunapakia taarifa zetu huko kwenye kurasa za mitandao ya kijamii YouTube, bila kusahau kutusikiliza kupitia redio mtandao na 90.1. Kuelekea Mbeya Tulia Marathon tarehe 10 na tarehe 11, sisi kama Vos FM tunakutana tarehe 8 katika jogging ambayo tutaungana sisi pamoja na wababe wa mji Swax Jogging pamoja na wanasumbawanga kwa ujumla. Mbio hizo zitaanzia Posta, barabara kuu, barabara ya Kristo Mfalme pale Mahakama Kuu mpaka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Sumbawanga. Sasa kumbuka, watu kibao kutoka hapa Sumbawanga watapata nafasi ya kushiriki katika mbio za Mbeya Tulia Marathon tarehe 10 na 11. Hii yote ni kwa udhamini wa Betika, yani Betika itawagharamia watu ambao watatoka Sumbawanga kutuwakilisha sisi kwenye hizo mbio za Mbeya Tulia Marathon ambazo zitafanyika tarehe 10 na tarehe 11. Kubeti unapiga nyota 149 nyota 16 alama ya leli. Namba ya malipo ni 545454. Njoo tukimbie wote tarehe 8 kupitia Vos FM na mkuu wetu wa wilaya Nyakia Chilukile. Doto, najua wewe umeshajipanga vizuri kabisa na mbio hizo eh?
Ah, kabisa bwana.
Uko poa eh?
Mi niko fiti na nitakimbiza kweli kweli upepo.
Utakimbiza upepo.
Nitahakikisha kwamba siku hiyo kwanza Dizonga nitamkalisha.
Eh?
Nishamuelekeza kwamba kwenye
Dizonga, wewe unakimbia kilomita ngapi kwanza? Tujuane hapa ili tukipata mwakilishi wa kwenda huko.
Yaani kwenye swala la mbio, unajua sisi wachezaji wa zamani wa mpira, lakini bado tunaendelea kufanya mazoezi ya kukimbia. Kwa maana hiyo ni kwamba zile kilomita ambazo wataona ni nyingi, mimi sikimbii hizi fun run, kimbia marathon.
Yeah, okay. Marathon.
Kwa hiyo nitaingia washiriki.
Kwa 10 na 11 uhakika kabisa.
Ha, brother, angalia katika wale tatu bora ni usiangalie mwili, angalia miguu.
Tatu bora.
Angalia miguu inapochanganya.
Bana, huyo ni Dennis Mloe ambaye ni marketing manager wa hapa Vos FM Radio.
Hilo tu.
Anatuambia yeye akimbii fun run, yeye atakuwa ni wale ambao wanakimbia marathon, mbio ndefu. Na tayari hapa tupo na miongoni mwa wale ambao tutaungana nao siku ya tarehe 8 kufanya jogging kuelekea tarehe 10 na tarehe 11. Bana, mambo vipi?
Salama kabisa.
Ah, fresh fresh kabisa.
Poa poa eh?
Poa poa.
Poa poa.
Tuanze kwa kujitambulisha, tuanze na Blaza wa Kaunda Suti, ujitambulishe.
Yes, kwa majina naitwa Sande Marekani, natokea Kizwite, Sumbawanga.
Sande Marekani.
Yes.
Bro?
Ya, kwa majina naitwa Alphonse Vitus Kiozi, anatokea wilaya ya Nkasi na Manyema.
Okay. Okay, na wengine tusimame tujitambulishe pia. Tupo hapa na team kweli kweli. Wewe vaa tu, jitambulishe.
Mimi kwa jina naitwa Pastor Ngua kutoka Kizwite, mwanariadha wa mkoa, nakimbia kilomita 42.
Okay, kutoka Kizwite. Karibu bosi. Ivuta tu mic sehemu yako afu zungumza, sogelea.
Kwa majina naitwa Yona Sans Mwasonzwe, natokea Majumba Sita, lakini ni mwanachama wa Swax Jogging Club.
No. Okay, sawa sawa. Blaza ule vaa kaunda suti, mtu akikuangalia hivi anaweza akasema huyu jamani mheshimiwa hawezi kukimbia eh?
Kwanza mwamba kapiga jumba. Kapiga jumba fulani afu kuna sehemu ya kuwekea kipeni, unajua kile kiheshimiwa kabisa. Sasa sema
Weka peni hivi unaweza kusema huyu mheshimiwa hakimbii huyu.
blaza unakimbia kweli?
Jomba Sultani. Niombe ligi na wewe kama utaweza.
Kwa hiyo ukifika wakati ile jumba unaliweka pembeni make.
Hii vazi inakaa pembeni, iko vazi halisia.
Au tunakimbia nalo?
Na okay.
Yes.
Sawa. Na wewe katika maisha yako ya riadha, kwanza natamani kufahamu umeanzia wapi na ni kipindi gani ukaona kwamba mimi nafaa kuwa mwanariadha?
Yes, kweli mimi nimeanza mazoezi ya viungo. Nikupo kuna gym moja iko hapa inaitwa kwa Mnyamwezi pale.
Okay.
Nadhani wenyeji wanapafahamu pale.
Unapafahamu.
Yes, nimepiga piga pale. Sasa katika ile mazoezi ya viungo na mazoezi ya kuna ile pumzi, ikawepo kwamba tukimbie ili kutengeneza pumzi zile, ile hata kwenye fight unakuwa vizuri. Basi ile nikaendeleza ile kukimbia, nikajikuta hiyo tayari nimeshakuwa na ule mzuka, nikaanza kuperform vizuri kwenye mbio.
Okay.
Yes.
Na umewahi shiriki riadha zozote, hiyo kitaifa, kimkoa au kimataifa?
Hapana. Ila nimeshiriki za hapa kama mbili tu ambazo sio nani sana kama hii marathon nayoenda sasa hivi.
Na okay, sawa.
Yes.
Na Blaza, wewe kwako iko vipi hiyo?
Ya, kwangu mimi ya safari ya marathon au safari ya kutrain, nimeanzia huku huku mkoani kama miaka 2 iliyopita. Lakini Mwanzo kabisa nilikuwa na train viungo, nakimbia uwanjani na nazunguka mara kwa mara. Kwa hiyo nikajikuta niko efficient sana kwenye masuala ya pumzi na nini. Nilipofika mwaka 2022 ndipo nilikutana na mwenzangu ambaye saizi yupo safarini. Ya baada ya kukutana naye akawa ameniona akasema, kwa kweli upo fit, naomba ujoin kwenye kutrain hii safari ya riadha. Ya ikabidi ni join. Nikajoin, tukaanza kutrain naye mpaka saizi najiona nipo fiti na nipo tayari kujiunga kwenye marathon kilomita 21, kilomita 10. I have ability to spend.
Okay. Umezungumza kuhusu kilomita hapo. Kuna bro yeye amesema kilomita 42 yeye kwake ni kitu kidogo sana.
Ndio.
Wewe makadirio tu kilomita ambazo unakimbia kwamba hizi ni maximum hizi na uwezo wa kukimbia hizi kilomita.
Yeah.
Kwako iko vipi?
Yeah, maximum kilomita 21 I can.
21.
Yes.
Unakimbia hizo.
Yeah.
Na ukimaliza utweti yani kwamba
No.
Ile watu wakupepelee.
No.
Okay, sawa.
Lakini kwa upande wako kwamba kwako uligundua riadha kwamba ni kipaji au jitihada ndo zilifanya kuwa kipaji? Kipi kilianza kati ya kipaji na jitihada?
Kitu cha kwanza ni kipaji. Kipaji kikija, mambo mengine yatafuata.
Okay.
Of course.
Kuna mtu alikuambia una kipaji cha kukimbia au mwenyewe tu ukajiona hapa mimi?
Alijiona ability just
Okay.
Okay.
trust is kwamba I can perform.
Okay.
So trusting yourself, it can make you reach your goal.
Okay. Sounds good, man.
Yes, so.